Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika kile kipindi chetu cha kujifunza Giha. Leo nimekuja bwana na neno ambalo hilo neno huwa kuna maneno yani neno moja lina maneno matatu. Hata Kiha na chenyewe kumbe na chenyewe huwa kina maneno ambayo yana neno moja wakati yenyewe ni matatu. Na kitu chenyewe ambacho nimekuja leo kuwaletea ni kitu kinaitwa mkia. Mkia kwa Kiswahili ni mkia, lakini kwa Giha unaweza ukaita msilati au unaweza ukaita muoshi, umeona eh? Na pia unaweza ukaita mulizo. Kwa hiyo msilati, muoshi, mulizo, yani yote ni manake ni neno moja. Unapozungumzia msilati manake ni mkia, unapozungumzia mulizo manake ni mkia, na unapozungumzia muoshi manake ni muli, yani ni ile ile, yani inamaanisha mkia. Kwa hiyo muoshi, msilati, mulizo, yote hayo maneno yanamaanisha neno mkia kwa Kiswahili, lakini Waha wana maneno matatu. Kama kawaida mimi niliyokuletea makala hii na zingine zinazozidi kuendelea kwa ajili ya maneno ya Kiha, mimi ninaitwa Bichubira Yega. Hadi hapo wakati mwingine nitakapowaleteeni tena makala nyingine, niseme kwaherini kwa sasa.